Niwapeni pole kwa uvumi wa jana. Nasikia taharuki ilikuwa kubwa sana, na nimshukuru sana mkuu wa kituo chetu cha Vingunguti, lakini mkuu wa kituo cha Buguruni dadangu Sala. Baada ya kupata taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa kwamba kuna taharuki kubwa, ilibidi sasa tuzungumze na jeshi la polisi kwa ajili ya kuleta ulinzi na usalama. Ndugu zanguni, tunazungumza sana kwenye mikutano ya hadhara. Dar es Salaam ndio mji pekee uliobaki wa uvumi. Na uwaga nasemaga, mkisikia kuna moto kafa, njoo unifunue uhakikishe kweli nimekufa. Alafu ukishatoka pale nenda katangaze.
Tangaze.
Lakini ukilibeba mnaleta taharuki kubwa sana. Na nilisema miaka 90 huko Buguruni tuliambiwa mtu kageuka chatu.
Chatu Buguruni.
Tumejazana pale, matokeo yake hakuna aliyogeuka chatu wala nini. Sasa jana kulitokea uvumi, siku na mtoto kachinjwa, watu wakahamasishana, matokeo yake wakajaa pale. Lakini nichukue fursa hii ya kumshukuru sana mwalimu wetu mkuu wa shule ya Kombo kwa uvumilivu wake. Lakini wape pole wale walimu ambao walipata majeraha ya kupigwa na wazazi. Nitoe wito ndugu zanguni kwamba linapotokea jambo lolote, mamlaka nyie mnazo. Yupo mwenyekiti wa mtaa, yupo mtendaji wa mtaa, wapo viongozi wa chama, wapo kina mzee Baruti, wapo mabalozi, lakini nipo mimi kama diwani. Manake tuwasiliane kabla nyie hamjachukua action yoyote. Kwa hiyo niwaombeni sana tuwe wavumilivu kutokana na mavumi mbalimbali yanayotokea ndani. Dar es Salaam ni jiji la maneno. Yaani mtu hana kazi yote ya kufanya, yeye namna gani anatunga maneno ili mradi kuharibu hali ya hewa. Hakuna shida yoyote ndani ya mji wetu, wala hakuna shida yoyote Kipawa wala maeneo ya Liwiti, kwa sababu leo uvumi kutoka Vingunguti nikawa napigiwa simu sasa na wananchi wa Liwiti kwamba na wao watoe watoto wao. Nikamwambia jamani, hilo jambo halipo, huo ni uvumi. Sasa ukiwauliza watu wa Vingunguti, hatuonyesheni huyo mtoto aliochinjwa shule, hakuna.
Hakuna.
Wapi sasa kwenye Tanga leo? Hakuna. Kwa hiyo ni uvumi ambao hauna maana yote na utusaidii jambo lolote. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zanguni, Dar es Salaam ndio eneo pekee Mbulikumlomo wamejaa. Kwa hiyo msipokuwa makini tu, sasa kwa siku mtauzwa. Maana mtu atakupelekeni mahali mnaingia mle, nyonya damu wote hao. Bahati nzuri sasa hivi mumiani hao wameshaondoka. Lakini zamani ingelikuwa balaa lake ni kubwa sana. Nikasema niwashukuru sana kwa hiyo.